Ndolo has been re-elected as the president of the Commonwealth Boxing Council for another 2-year term following voting by Commonwealth countries in the United Kingdom last night. Now, Ndolo secured the victory after collecting 34 of the 56 votes, defeating opponents from Canada and Australia. In addition, he garnered the support of 7 of the 12 council directors, ensuring his leadership will continue through to 2027.
But the most, kitu ya maana zaidi ni kwamba tutasaidia namna gani vijana wetu, na hiyo ndio kitu ya mbele. Ndio maana unaona tayari watu kumbe walikuwa wanajua, ma promoters from Britain wamekuja na wataanza, watasign contract yao hapa na vijana wetu waweze kufaidika. Na katika hiyo fight yao ni na tayari wameomba kwa Commonwealth, watacheza hizo ma British boxers na Wakenya watacheza katika hiyo Commonwealth hiyo tarehe 21 hapa Nairobi. Wanaanza fight yao ya kwanza. Kwa hiyo kitu yetu sisi ni vijana wetu waweze kuendelea.